Ije ikatokea mahaba ya kafa, muziki wa Zuchu utakuwaje?
Aristotle ndo alihoji hivyo. Anaje?
That's gonna be a problem. Trust me, itakuwa noma sana.
Noma sana sana.
Hivi watakuwa wanaangalianaje?
Na kuna mtu mmoja akasema, unajua ni kama Zuchu pia ameweka career yake rehani, kwa sababu I don't know, hatusemi kwamba hatujui, I mean wataachana au nini, lakini what if, kwa sababu tunafahamu historia pia ya Diamond, achilia mbali tu ule uhalisia, historia ya Diamond, wanawake wote ambao wameachana nao kuna hiyo bad vibes zinatokea baadaye, au sio?
Ni risky sana.
So vipi ikitokea kwa Zuchu itakuwaje? Utaendelea kufanya kazi na
But I think Zuchu analijua hilo. And swali ni kwamba is she prepared kama hivyo?
Is she prepared?
Yeah.
That's, I don't know. Sijui, labda yeye atakuwa nadhani anajua, maybe sasa hivi kafunga macho anaona kama haitakuja kutokea.
Unajua kupenda unaingia tu ile kwamba
Unajua mapenzi ni upofu.
Kwa sababu itakuwa kama ambacho najua ni kweli anampenda Diamond, halafu Diamond akaachana naye, halafu Diamond anajua akipata msichana mwingine ilivyo, anamuona wako kwenye bosi wake lebo moja na nini management, sijui itakuwaje.
Diamond akaja kumdisappoint.
Yani I have no idea.
Nafikiri silaha pekee ya Zuchu kuendelea kujihakikishia maisha kwa Diamond ni kuendelea kuwa mkali tu. Fanya thamani yako bosi aogope kuipoteza, au sio? Yaani kuwa na thamani ambayo Diamond mwenyewe aone noma kumpoteza Zuchu. So kama atahisi mapenzi yatakuwa ni chanzo cha kumpoteza Zuchu, atajaribu kuprotect hiyo kitu isitokee at any cost. Ndio kitu pekee Zuchu anaweza akafanya kikamfanya awe safe. Unless otherwise, sioni kama career yake itakuwa safe kama ikitokea wameachana na Diamond.
Yeah.
Yeah.
Itampa huzuni sana na hamna kitu kibaya kwa mtu ambaye ni creative kama huzuni ikiingia katika maisha, alafu utafanyaje mziki?
Yes.
Ataweza kuandika kama vile mwanzo ama itakuwaje?
hawezi na
Na bana, si itakuwaje?
Na kwa familia tu ya Diamond ilivyo, unajua ikitokea bosi kakuchukia, mama kakuchukia, utaona dunia chungu aisee, kwa sababu cha kwanza watakukataa kwenye vitu vingi.
Yeah.
Sasa psychologically inakuathiri.
Watu wanasema nimekuwa nikiona it will end in tears.
Na moyo wa Zuchu ulivyo tunavyomuona ni moyo mdogo sana.
Yeah.
Yaani hawezi kuvumilia. Yule atakuwa analia kila siku. Kwa hata uandishi wa mashairi utapungua, amani atakuwa hana. Kwa hiyo kiukweli kwenye
Unaweza ukalose kabisa, yani hiyo kwa sababu cha kwanza kama mtu hakukubali, na maana hata kusupport kwenye mziki inaweza ikaondoka. Unaweza ukawa tu ni msanii jina, upo kwenye lebo kama jina, au sio? Lakini haupewi zile treatment ambazo ulikuwa unapewa zamani. Sasa hiyo ni kitu ambayo kama hukujipanga kujiandaa vizuri, aisee, inaweza ikawa ndo downfall yako.
So Zuchu afanyeje?
Hicho ndicho kumwambia kwamba cha kwanza hakikishe tu jambo la kufanya pekee ni kumaintain ukali wake. Yaani aendelee kuifanya brand yake inaleta pesa zaidi na zaidi. Andike atengeneze hits nyingi, kwa maana ya kwamba a protect biashara yake. Yaani yeye kama brand, kama Zuchu, ahakikishe kwamba anatengeneza mazingira ya Diamond kuona thamani yake haipungui, au sio? Kwa maana unajua inafikaga muda msanii labda hutengenezi tena ngoma kali, au sio? Umechuja, huna kitu kipya tena na nini. Boss naye kama mwenye lebo asipate faida hapa. Ndio visa vya mapenzi vinaanza kutengenezwa hapo. So hakikishe kwamba faida anayoingiza WCB sasa hivi I maintain kwa maisha yake yote kama anataka usalama wa career yake chini ya WCB.
Lakini pia ampeleke donge.
Donge akamtengeneze au?
Amesema tu ampeleke donge.
Unajua anatokea donge wale, si ndio?
Ampeleke donge. La muhimu sana hilo.
Akutane na mababu kule
Zuchu mpeleke donge.
ili Mondi aoe.
Yaani akimpeleka donge,
Maana hapo akioa wakapata watoto, maana yake ni kwamba tayari amesecure the bag forever.
kuisha habari yake. Kabisa.
Unaona, eh?
Yeah.
Hata kama wakiachana, lakini kuna ka stage wameenda mbali.
Atafanya yote.
Haki ya watoto.
Yeah, lakini kama hapa ilivyo ikatokea haya, it's over nini, itakuwa ngumu sana. Na je, haiwezekani kwa mfano ikafika huko, hatuombi iwe hivyo, Tuombi waachane, wakaachana, hawawezi kuwa washikaji tu, alafu biashara zikiendelea kama kawaida, business na mziki na nini.
Sio kwa Diamond.
Huioni hiyo ikitokea?
Sio kwa Diamond, kwa sababu Diamond ameshaonyesha kwamba ana wivu sana na maex zake.
Haiwezekani kabisa.
Ukiangalia tu historia ya watu ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano, ikitokea wametoka na watu wengine, hao watu wanakuwa ni maadui wakubwa wa Diamond. Kwa hiyo sioni kama hicho kitu kitawezekana.
So kila la heri.
Hiyo ni kama unajua umejiweka kwenye kitanzi, alafu wewe ndo mwenye uwezo wa kupindua ile stuli kwamba ujinyonge ama uendelee kuishikilia. Sasa ndo kilichopo kwa Zuchu sasa hivi. Yupo katikati.
Lakini si anasema kwake ana kauli. Mkubwa ni kwenu nyie. Kwangu ana kauli.
Sasa sio yeye wa kwanza kusema hayo.
Ah, wewe sijua akaona nini? Mtoto wa donge yule.
Au ashaenda donge.
Ah, shenda donge. Kampeleka donge yule.
Oh, anyways,
Shughuli ishaisha.
Na kwisha habari yake Nasibu.
Mtoto Tandale haoni, haambiliki.
Kwisha habari yake Nasibu. Oh, donge na kujua na kusikia donge.
Sio mchezo hiyo.
Donge na kujua na kusikia.